Ngoja tuone hii shughuli itaishaje? Itaishia kwenye scorecard ama itaishia kwenye converse? Mtego ni ule ule ambao anategewa Elly Seif.
Anakata ring vyema sana.
Piga right lakini imepita, hii imekubali.
Nice jab. Nice 1-2 combination. Nice jab.
Ana mikono mepesi sana na amekuwa na ile jab ambayo inakuja ghafla,
Yeah. Speed ya mikono yake. Yeah. Snap jab. Snap jab. Yani ana tata tata tata. Inanasa.
inaakisi jina lake la sniper.
Yeah, inanasa.
Hiyo turning around sio nzuri,
Yeah. Na ni moja kati ya mambo ambayo
hiyo turning around sio nzuri, ajaribu kuiepuka.
kwa sababu inaweza kupelekea ukapigwa ngumi ya nyuma ya kisogo ambayo ni eneo baya katika mwili wa binadamu endapo kama likiguswa kwa nguvu. So ni miongoni mwa mambo ambayo pia mabondia wanafundishwa kwa avoid kuyafanya. Usio unageuka geuka ovyo nyuma kwa sababu ina kuexpose wewe na hizo rabbit punches.
Anamtafuta tena. Yeye anachokifanya Salmin Kassim ni kumweka katika mtego anaoutaka, na mara nyingi amekuwa akikaa
Yeah.
anamseti na jab, anampiga right body punch, right imefika kichwani, nyingine
Nice left hook, right hook. Left hook, left hook combination nzuri sana ambayo ilifanikiwa. Moja kati ya mambo ambayo nimeona kwa kiasi fulani yamechangia kwenye kuchora mstari wa kutenganisha, ukiondoa yote ambayo tumeyazungumza, ni speed plus power pia ya Salmin Kassim. Ukiangalia mikono yake ana nguvu, lakini pia umezungumza pia uwepesi wa mikono yake, speed ile quickness, yani uharaka wa mikono kwenye kutoka ni hali ya juu sana, ambayo imempa wakati mgumu sana Elly Kassim. I mean Elly Ali.
Amemweka tena kwenye kona, piga left hook combination, bado hajajibu, anamtafuta tena, ametoka mtegoni, ame counter punch, ameanza yeye. Hey. Hey, hey.
Salmin Kassim amekuwa kwenye offense kwa muda wote. Na kwa nini? Ni kwa sababu hakuna hatari yoyote ile ambayo Elly Kassim amekuwa akiimpose kwa mpinzani wake. Ndio maana imempa nafasi pia kwa Salmin Kassim muda wote kui place fight, muda wote ana place fight, muda wote anamtafuta Elly Kassim, kwa sababu Elly amekuwa hajawa bora kiasi hicho kwenye kuleta hatari yoyote kwa upande wa Salmin Kassim.
Judge namba 1, Judge Teresia Kapinga, yeye ametoa point 58 kwa 56. Judge namba 2, Judge Saidi Mkonde, yeye ametoa point 60 kwa 54. Judge namba 3, Judge Habibu Mkarafu, yeye ametoa point 59 kwa 55. Kwa mantiki hiyo, hii ni unanimous decision. Mshindi wenu ni kutokea Salmin